Bahari la mapenzi nilihisi ni yeye atakayenifariji, pasipo bahati yule niliyekuwa na amini, mwisho wa siku ndiye akaja kunisaliti. Nilipumbazwa na uzuri wake kabla ya kufichua tabia zake. Sikujua kuwa upendo wake ilikuwa ni kwa sababu zake.
Mbona leo hauko sawa sawa vile, kuna nini yani?
Rafiki yangu, fanya acha tu.
Pole sana.
Kuona nimekuita leo hapa, nina kitu kizito.
Mm.
Taarifa nimepewa na mama yangu mzazi.
Mm. Pole sana rafiki yangu, pole.
Nikizani umesikia, ila sasa nishajaribu, nimejitoa mimi nimekataa.
Naijua mambo sikuniambia.
Yaani nimeshindwa, nimeshindikana.
Sasa ndo tutafanya nini? Mbona amerudi kwao huko kijijini? Tutafanya nini?
Ndio cha sasa kilifanya nikuite hapa.
Mm.
Nataka unipeleke kule kuona ule binti kule kuliwaonaga ule binti pia anaishi.
Mm.
Wewe ulipaendaga?
Kwao akuona Binyamin. Mm.
Binyamini si nasikia wote tukipanda pote tutapapata huko huko. Twende kama niko na binti, kama niko na Binyamini nionane.
Eh. Wewe nataka nikupeleke.
Nataka nionane macho kwa macho, ana kwa ana.
Mimi naona hata kama tukienda.
Labda nikionana naye atanikubalia.
Juni rafiki yangu siwezi kukatalia kupeleka, ila mimi nahisi kama ule binti asharudi akamuona hivi, sioni kweli. Hata kama tukienda ni kupoteza muda yetu, matike yetu ya kwenda huko kijijini.
Hamna shida, tujaribu.
Sasa weye
Haujui ambavyo Mungu anatenda, rafiki yangu.
ni hatari.
Yaani mimi nishashindwa, nishajaribu gisi yote na maibada nafanya kila muda nafanya ibada, ila hewa tu.
Pole sana, itabidi kupeleke sasa. Ehe. Nyumbani utasema kama naenda wapi, mama yako utamwaga kama naenda wapi, papa utamwambia nini? Eh. Jumi washazoea kama najiendea jiendea zangu madili zangu.
Ninavyotaka kuonana naye, tatafuta mbinu zote ili mradi twende.
Ndio. Ili waambie. Okay, hamna shida. Eh, hamna shida kabisa, mimi nitakupeleka.
Yaani
Lakini hapana leo, labda kesho. Leo naona niko na kishughuli, wameniachia mtoto wa dadangu hapa, nimeshinda naye. Itabidi tuende hata kesho.
mimi hamna shida na kusubiri tu wewe.
Eh.
Yaani jitahidi unavyoweza.
Ah, kukupeleka siwezi kukatalia. Nimepambana sana. Ili la mwisho ndio linishinde kweli kwa ajili ya jamaa yangu. Lazima nilifanye pia. Eh.
Sana sasa sina mia kitu, sina nguvu, yaani niko tu.
Pole sana kweli. Mwenyewe najisikia vibaya, ni ile basi tu sina cha kukusaidia.
We, mi naenda, wewe tutazidi basi.
Inshallah. Pumzika na mimi na inshallah.
Utanijuza kesho. Naenda tafuta gisi ya kuambia wazazi gisi ya kutoa.
Eh, pambana jinsi. Na waandae katike kakitu kenye tutakula njiani, lazima nikubembeleze ule ule.
Sawa. Mimi kula, utakula wewe.
Eh, utakula mami. Hmm?
Sawa.
Okay.
Yaani naota tuko mvita huko mjini, huko mvita, vita kubwa sana, alafu na huko kijijini hiyo vita inatufikia. Yaani tunakimbia, hatujui kitu gani kinatukimbiza na hatujui wanaotukimbiza ni kina nani.
Binyamini, I love you.
Subhanallah.
Kiukweli mimi niseme tu kwamba nasikitika sana. Nasikitika sana kwa hali ambayo amepitia yeye, nasikitika sana kwa mambo yote ambayo amekukuta. Lakini pamoja na hiyo, pamoja na hayo yote, huwezi ukatudharaulisha kiasi hiki. Huwezi ukatudhalilisha kiasi hiki. Hivi tumeshaalika watu, waje nyumbani. Alafu ghafla tu wasikie bwana baba harusi mwenyewe hayupo. Alafu mbaya zaidi umerudi sehemu, umerudi hapa na wakati ulikuwa ushapiga hatua kimaisha. Hivi unajifikiria fikiriaje mpaka kushika hatua kama hizi lakini?
Najua anko, nikwambie kitu. Bora ugali dagaa kwenye amani kuliko wali nyama vitani. Anko, kule nilikuwa na vita. Tena vita ambayo ilikuwa ni vita baridi. Anko, yani sijui niongee nini yani hapa ili uweze kunielewa. Anko, hapa nilipo nipo na amani anko. Nipo na amani tele. Anko, mimi nakuheshimu sana. Unajua hilo kama mimi nakuheshimu. Na chanzo cha kuamua hivi ni kwamba sitaki nikuvunjie heshima. Sitaki kuja kuniona kwamba mimi sijaleleka anko.
Yaani hivi sasa ndio kabisa umedhihirisha kabisa. Unajua mimi wakati mwingine nilikuwa najua kwangu na akili, una maarifa, wewe ni mjanja. Alafu nakuja kuanguka tu kwenye dakika ya mwisho tu just. Kwa sababu umesikia sijui nani, sijui Dalia wako yuko hai, sijui nini. Ndio na unafanya kabisa, unavunja mambo yote kabisa. Kweli.
Anko, siwezi nikachukua maamuzi mengine zaidi ya maamuzi ya kumtafuta Dalia mpaka nihakikishe nimempata. Kiukweli kwa hilo utanisamehe sana. Sina cha kukusaidia kwa hapo. Ulikuwa umenisaidia, umenitoa sehemu moja ukanipeleka sehemu nyingine. Lakini nimeshindwa anko, nimeshindwa. Na nawaza nilikuwa nimekuambia hapo awali, nampenda sana Dalia, nampenda sana tena sana anko. Kwa hiyo wewe uliniahidi utanisaidia. Kwa hiyo ndio msaada ambao uko unanisaidia, lakini anko, nizani utanishika mkono tumtafute Dalia ili apatikane.
Kwa sasa ni vigumu. Kwa sasa ni vigumu. Wewe nasemaje? Huko unakuwa, utakwenda kuoa, utakuwa na familia, kuna mambo mengine ndio utayaelewa. Ndio utakuja kunielewa mimi mjomba wako ni kwa nini nimeshika maamuzi kama haya. Hivi huwezi kuelewa kwa sababu hivi wewe umeingizwa, wewe mapenzi, unaona mapenzi, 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 mapenzi tu katika kichwa chako, katika akili zako, katika moyo wako. Hauoni heshima ya familia, hauoni hata maendeleo ya maisha yako, hauoni chochote. Unaona tu afadhali ukae zako sijui hapa na nini na Dalia wako au pambane umpate. Na wakati tayari uko kubadilisha kila kitu, umeniahidi kabisa kama tayari umeshabadilisha mawazo, kila jambo tunakwenda kwenye usawa, alafu unabadilika tena kwa dakika ya mwisho. Ndio kwa sababu umesikia tena Dalia tena kati yuko hai. Kwa hiyo na wewe hakuna tofauti sasa, hakuna tofauti ya wewe na binamu yako. Maana wewe mko vigeugeu, mko vigeugeu, mnabadilika kama vinyonga. Leo mnamkubalia mtu hivi, kesho pakija upepo ukija hivi, nyie hao mmekwenda na upepo. Leo mko hivi, pakija upepo, nyie hao mmeshakwenda na upepo. Sasa hadi wapi vijana nyinyi, mbona mna matatizo?
Anko, kwa sasa maamuzi yangu ni yale yale. Mimi ninachokihitaji kwa sasa ni Dalia tu basi. Sina kingine ninachokihitaji. Naomba unielewe kwa hilo.
Ah, sikitika sana kiukweli. Natakuja kuumia zaidi kesho kesho kutwa Dalia mwenyewe ambao unampigania wewe aje kakusaliti. Sio dua na kuombea, lakini nakuja kuumia sana sana. Ila ndio hivyo. Siwezi nikakufunza katika masuala ya hisia, katika masuala ya mapenzi. Basi ikiwa unaona kama ndio sahihi kuendelea hivyo, basi sina budi tu kutakia kila la kheri. Mimi nimetaka kuja tu kuambia kwamba ujue kwamba umetudhalilisha, unakwenda kutuaibisha familia nzima.
Asante kwa hilo.
Na mimi pia nakwenda huko sitakuwa na amani wala usalama, sababu najua nakwenda kwenye aibu. Basi tukubaliane na matokeo.
Asante.
Uko zivuzwa niko zitambwa. Ndio wanasema warudi. Haya.
Haya, inshallah anko, mimi sikushindikizi.
Hamna, na usisindikize kabisa.
Ya.
Mimi kiukweli nimekuita na jambo muhimu sana ambalo nataka tulitatua.
Jambo gani hilo?
Nataka unitafutie vijana kama Sita hivi. Sita, watatu, wanne. Lakini vijana unajua wako fresh, wamekomaa.
Wakufanya nini hao vijana?
Vijana wenyewe ukiwaambia ua wanaua. Ukiwaambia piga wanapiga, ukiwaambia chana wanachana. Sababu nataka tuingie mission moja hivi ya kumaliza huyu mchezo wote. Siwezi kukubali Binyamina aje kirahisi anichukulie mchumba wangu ambaye nimekuwa naye miaka na miaka. Hawezi kutoka mwili tatizo kiurahisi hivi.
Bwana Antari.
Nasikia.
Bwana Antari, nikufahamishe ndugu yangu. Kwanza ningejipongeza kidogo. Sijui kama unanielewa. Yeah. Kuna habari njema ambayo niliipata. Sijui kama unamjua Maimuna, rafiki yake na Maya. Yeah.
Yeah.
Nilitoka katika mizunguko yangu pale nikakutana naye njiani. Ananiambia kwamba yule ambaye unayemkubali wewe, yule kama ni Biliamini kama ni nani Biliamini ambaye ulisema kwamba nataka kumuoa Maya, huyo mpango umevunjika kaka.
Nini?
Huyo mpango umevunjika. Yaani kwa sasa alikuwa mchumba wa Binyamini, sasa kwa sasa ameonekana, ila kwa bahati mbaya na ni nzuri kwetu, huyo Binyamini mpaka leo hajulikani yuko wapi.
Una uhakika na yuko asema?
Yaani niko perfect. Hiyo ni correct na kufahamisha.
Unasema nani amekupa hizi taarifa?
Maimuna kanipatia hizi habari. Jamaa kina Maya kanipatia hizi habari zote kabisa kamili.
Yaani nasikia hizo habari zako zinanichanganya kweli. Kwa hiyo amepotea tu hivyo hivyo.
Yaani Binyamini sehemu alipo hakuna ambaye anaifahamu. Umeshanipata? Yaani Maimuna hakunificha kitu. Kila kitu ameniweka wazi. Sasa
Chenda kuambia mimi hapa bado ni mapema kufurahi. Bado mapema. Kwa hiyo wewe tafuta hao vijana uambie wakae stand by. Pakija tu surprise yoyote tunawarushia moto wetu wana enjoy.
yaani usipoteze hata muda wa kufanya kazi kama hizo.
Mimi nakwambia tu, kushika tahadhari hamna makosa.
Sawa, haina makosa. Lakini fahamu ya kwamba kwa sasa huu upepo unaovuma labda utakusukumia kwetu sisi. Hii ni neema inakuja. Maya maki unafika wakati sasa kumkamata Maya.
Kama ni neema inakuja tuilinde. Nishakwambia tafuta hao vijana, mimi sitaki kusikia vingine vile. Tafuta vijana nijue kama wapo ndo ndafurahi nisikie basi angalau. Hey.
Okay, hamna shida. Hao walinzi nitawaweka, lakini wasifanye vurugu yote ile.
Kama ni
Ila na imani ya kwamba yale malengo tulikuwa tunataraji sasa tumeyafikia bila tatizo yote ile. Sasa kuna kingine ambacho umeniitia kwa sababu niko katika shughuli ambazo nilikuwa nafanya za watu.
ni ile ile.
Waalaikum salaam. Wewe tena. Hivi Maya, umefuata nini huko?
Hivi Binyamini wewe ukamata Ijumaa mimi na wewe ndio ndoa yetu. Alafu unakimbia unakosekana. Kwa unafanya hivi? Ushaniahidi mambo mengi lakini wakati unafikia unakimbia na
Sikiza nikwambie Maya. Wallahi nakutilia kiapo. Wewe usingekuwa binamu yangu, hili jembe hili ningepasua pasua pale pale cha kichwa chako. Hivi ni binadamu aina gani usiyosikia wewe? Eh? Ni binadamu gani usiyosikia? Nitafutie kesi za kuua mimi.
Ona we mkaka Binyamini, ni vitu gani na kumpokea mchumba wako nyumbani, wanakujua kama familia tunahitaji ndoa, Ijumaa nafunga ndoa.
We. Kimya, hayakuhusu haya.
Kwanza umeanzaanzaje kurudi mjembe, kumesha kama mjini umependeza. Ni vitu gani na majembe hapo?
Wewe ndio maluuni mkubwa wewe. Wewe ndio ibilisi wewe.
Tena wewe ndo hauna adabu kabisa, hauogope hata wa binamu zako. Unakimbia huku unakuja kukimbilia huku.
Sikiliza nikwambie, sitaki kupata kesi ya mtu. Naomba tokeni mwa kijiji mwende kwenu. Hizo pesa zenu, hayo magari yenu, hizo mali zenu kabakianeni nazo, sizitaki.
sasa tukuache huko afu mambo kuleta ndika na watu wote wanajua kama Ijumaa ni ndoa.
Sitaki. Ninachowaambia tokeni nendeni. Ye Vipi, mbona mtaki kuelewa?
Ahadi zote sasa we kule nyumbani mjomba wako anajua.
Wewe huyo mdomo wako huyo utauponza. Mbafu wewe. Pate mwenzako.
Sasa mimi nampata aje kilichonileta hapa ni wewe. Alafu na wewe vipi na kwenda mjini?
Mbona nitafutia kesi, si ndio? Nimesema mfate mwenzako. Maya nitafutie kesi.
Aje hapa. Natoka bila wewe aje. Unaona mimi Ijumaa inakaribia nikisikia wapi uso wangu.
Ama zako ama zangu. Hizo kwato zako za vikanyagio za miguuni zikutane nyumbani kwangu. Utanijua mimi ni nani. Mpuzi mkubwa wewe, kinyago.
Sasa binia.
Iko wapi?
Sawa.
Wameondoka hivi hivi na unamwacha yani.
Sasa nifanye nini?
Wewe mwanaume sijui yani. Kwanza na wewe nimefanya nini?
Lakini nawe ndio umefanya yote hayo maneno maneno, kuna mjibia unampandisha hasira.
Anashindwa hata antara. Mimi naona anashindwa kama anta. Anta alikuwa na sababu anasara kwa sababu huyu naona ameshakuwa msazi. Amerudi mjembe, amerudi kuchakalika, alikuwa ameshapendeza kule mjini, watu wanampigania mpaka wewe unaacha mchumba wako unampenda juu akupendeza. Hivi apendezi tena, wewe achana naye jamaa yangu, achana naye. Nishakufanyia kila kitu jamaa yangu. Ona sasa jamaa yangu nikwambie. Huyo mwanaume hakufai tena, kwanza asharudi kuwa mbaya, amerudi huku kijijini, amerudi mjembe.
Ubaya sio tatizo, wazazi wangu wanaenda kuaibika.
Angali kule alikuwa anapendeza.
Unajua heshima ya mama yangu, heshima ya baba yangu.
Angali kule alikuwa anapendeza, alikuwa anawaka waka mpaka na mimi naanza kumtamani ndugu yangu. Ni hatari, lakini hivi hata wakumnipa kwa bure siwezi.
Eh? Ngoja kwanza. Na wewe umesema mtamani.
Lakini sio kwa ubaya rafiki yangu, sio kwa ubaya, ila hivi siwezi tena. Wewe mwenyewe umejionea. Sasa tufanye nini? Tuteremke kule nyumbani kwanza, hata tunasubiriwa kule, huenda tukapigwa hata makofi. Twende, mimi nimefanya kazi yangu. Tena nakupenda ujue. Unaona kisa nitishia jema nataka kunikata nikatimka hapa. Nimefanya kazi yangu.
Haya basi, twende tu.
Maya! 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 Njoo. Sogea. Sogea hapa. Niambie ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi nakuuliza? Sogea hapa. Sogea hapa. Hapa. Ulikuwa wapi? Nakuuliza, nakupigia simu yako hizo. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa nimeenda na Maimuna.
Wapi? Wapi? Wewe. Wewe. Simama, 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 unapiga ulikuwa umekwenda wapi? Na Maimuna ushetani. Unakwenda na Maimuna shetani. Shetani mbona? Nimeshakuambia mara ngapi usikule na Maimuna? Mara ngapi nishakuuliza kuambia usikae na Maimuna? Mara ngapi? Mara ngapi? Mara ngapi? Nakuuliza. Nimeshakukataza mara ngapi usikui na Maimuna kirafiki chafu kibaya? Mara ngapi? Ninakuuliza. Mko umeenda wapi? Wapi? Wapi?
Milima.
Kufanya nini? Kufanya nini? Sema haraka nisikie. Kufanya nini?
Kona Binyamin.
Kwa Binyamin. Kufanya nini? Hivi Maya. Hebu simama, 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 simama. Simama, simama! Unataka roho yangu? Wewe unataka roho yangu mtoto wewe? Unataka roho yangu wewe? Wewe usikii, wewe usikii. Tunakushauri, tunakulia malezi mazuri ya dini. Mama yako anafundisha watu wa kidini. Unataka kutuaibisha binti wewe? Unataka kutuaibisha? Unakuuliza. Tuna heshima zetu kwa heshima. Kila pasi kupita wanakuambia shikamoo. Kila mara ukipita heshima zangu. Wewe leo unataka kutuvulia heshima mji mzima. Maya, kweli? Ah! Maya! Nakuuliza. Unataka unafurahi kutuvulia heshima sisi? Unataka mimi mamako nife? Unataka mimi nife Maya? Unataka nife mimi nife mimi nife? Maya! Unataka mimi nife? Nakuuliza.
Hapa.
Kwa nini unataka presha yangu ipande mimi? Kwa nini? Mtaa mzima hivi habari zako ni za kwako wewe. Unataka kummaliza kumpoteza binti mwenzako kwa sababu ya mapenzi. Maya kweli kweli kweli. Maya!
Sawa, sitarudi.
Unataka kuniona mimi? Unataka kuniona mimi? Unataka kuniona mimi? Nilikuwa sitegemei Maya, mtoto wangu kipenzi, nimekuzaa binti umoja tu. Umoja. Unaniaibisha. Maya kweli Maya. Umekumbwa na nini mwanangu? Umekumbwa na nini wewe? Ni majini yamekushika, ni vitu gani wewe binti yangu? Sikiliza Maya, iwe mwanzo na mwisho kutoka hapa. Nisikuone huko nje. Maimuna nisimuone tena hapa. Nisimuone tena. Tena. Na unatakikana kufuata kile nitakachokwambia. Nisisikie masuala ya nini wala nini. Kwa sasa nisikilize mimi baba. Unisikia? Umenisikia Maya?